Ukifuatilia kitabu chetu cha utekelezaji wa ilani ukurasa wa 301 ibara ya 253 imezungumza mambo ambayo Umoja wa Wanawake Tanzania unatakiwa uyafanye. Ukisikia Umoja wa Wanawake Tanzania unatakiwa wafanye haya, basi wewe uliyekuwepo kwenye tawi la Makangarawe nawe umo, wewe uliyekuwa kwenye kata Makangarawe umo, wewe uliyekuwa kwenye wilaya ya Temeke nawe umo. Niwaambie jambo la msingi ambalo sisi wilaya tumeliona. Kuna maeneo matano tumeainisha kwenye masuala ya jamii, elimu, afya na uchumi. Hayo tutawapa madiwani wetu washuke waje huku kwenu, tujikite kwenye maeneo hayo. Kwenye elimu tutataka waje waangalie shule zipo, wanafunzi shule wanafika, kuna changamoto gani mashuleni. Safari hii mimi huwa napenda sana kufuatilia mitandao. Nilikuta spika wetu Ackson alikuwa analalamika idadi ya wanafunzi wanaopata mimba mashuleni masekondari imekuwa kubwa. Sasa sijui kwa sababu mama karuhusu wakishajifungua warudi au vipi? Sisi yote hayo tunatakiwa tuyajadili, na madiwani hao watashuka na ajenda hiyo ya elimu. Kwa hiyo swala la shule hapa kwa nini haipatikani, tutawakabidhi madiwani wa viti maalum, watashirikiana na madiwani wa kata.
Jambo la pili, hospitali, wanawake wanaenda kujifungua, kwa sababu sisi wanawake, jamani, baba mtusamehe, jambo lile halina wakati, saa yote linatokea. Mama upelekwe Malawi juu. Kwa nini hapa tusifanyiwe masaa 24? Kuna tatizo gani, mwenyekiti? Tumeshaliongea sana hilo kila siku. Madiwani, naomba mnisaidie, mlifanyie kazi, kwa sababu nimeshaliongea sana kwenye vikao vyenu. Tunaomba shule, tunaomba zahanati ifanye kazi masaa 24. Nafikiri mwenyekiti, sitakuwa na mengi kwa sababu hili ni baraza kama la kwanza na miaka miwili, lakini baraza la kwanza. Nampongeza sana katibu wangu kwa kazi nzuri na baraza langu na mjumbe wa halmashauri.